Vya yule mtu. Sasa nikashangaa, nimeenda hospitali ya wilaya hapo, nakutana na kijana ndiye anawazalisha wanawake, wanazaka wamevaa nguo, si wanazaa uchi, si anawaona. Sasa nikawaza huyu anaweza ana nini, tushindwe tuna nini? Kama anaweza kuwaona hawa na haimshughulishi. Bwana asifiwe. Kanisa mpo? Mko vizuri? Tamaa. Nikasikia daktari mmoja ameshindwa kujizuia kwa ajili ya mgonjwa. Madhara yake walimfukuza kazi mpaka leo. Funga na leseni yake, hatafanya kazi ya udaktari mpaka afariki dunia. Niliwaambia mateso, unaweza ukateseka kwa sababu ya dhambi amefanya baba yako ikakutesa wewe mtoto. Dhambi alifanya mama yako, wala hukuwepo wala hukujua, unateseka. Alikuwa na mshahara mzuri, ana maisha mazuri, hakuna mshahara tena, kulima hawezi, si anateseka? Si watoto wanateseka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tamaa ikipata nafasi ndani ya moyo wa mtu, utatamani hata kisicho na maana, yaani hata kitu ambacho watu unajua. Bwana asifiwe. Wababa mpo? Wababa mpo? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani unakuta baba amepata neema, ana mke wake mzuri wa sura, mzuri wa umbo, mzuri kabisa. Mimi nimekutana na vitu vingi kwenye utumishi huu. Mungu amenifundisha kwa vitendo zaidi, nawaambia, kuliko nadharia, kuliko theolojia huko vyuoni. Huku mitaani najifunza vitu vingi kila siku. Baba ana mke wake mrembo mzuri, anapendeza, lakini tamaa inaingia, anaenda kwa mdada. Wale Wanyamwezi wanasema ilola kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilola kama. Sijui nani hapa atusaidie. Yaani yule wa kuangalia mara moja hatamaniki kimsingi, ndio lugha nyepesi. Yaani unaangalia mara moja tu. Unajua kitu kinachokutamanisha si utarudia rudia, si ndio hivyo? Lakini kinacho kusumbua, kinachokasirisha, yani utarudia kuangalia, hutamani. Wewe ukitazama mavi hapo utataka kuangalia tena, si utajizuia? Bwana asifiwe. Sasa hilo la kama baba, tamaa inaingia. Nimewaambia kuna vitu ambavyo huwa vinamvutia mtu. Wewe unaweza ukawa unapenda sura, mwingine akapenda nywele tu, sawa, mwingine kucha. Ndio maana mnaona siku hizi wadada wengine wanakucha kama mwewe. Kwa nini? Anajua kuna wajinga fulani wanapenda hizo. Hii nasema yapo hayapo? Narudia tena, kuna wajinga fulani wanisikie, wajinga. Biblia imesema na mimi nasisitiza, wanaopenda hizo kucha bila kujua asili yake ni wapi. Wako watu wanaweka kope. Yaani Mungu ametengeneza hivi ni mnaita nini? Kope nyusi. Mnisikilize vizuri. Mnisikilize vizuri. Mungu amekupa hizo. Sasa kuna mtu anaona hazitoshi, anaweka nyingine. Sasa mpaka nani inakuwa? Sijui nyewe mnaonaga mnaona. Kuna wajinga wanapenda hizo tu. Hata ungekuwa na sura kama Liba Dr. Leni, sisi wengine sura kama mavi. Lakini si alioa mzungu. Sasa mzungu alipenda nini? Mzungu mweupe kabisa, mzungu na nywele zake ndefu, akampenda Dr. Leni mweusi. Anasema sisi wengine sura kama mavi. Bwana Yesu asifiwe. Na sura yake kama mavi, kaopoa mzungu. Mtafute wewe kama utampata. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzungu kuna kitu alipenda, si ndio hivyo wapenda? Bwana asifiwe. Haleluya. Madhara ya kutamani vitu vya watu. Sasa huyu mbaba amepata kama mwanamke kakutamani yeye tu. Sasa mama anaambiwa, huyu mama tukiwa Kibondo, wakati tuko Kibondo kafanya kazi huko za serikali huko, kuna mtu ni mhifadhi jina, Kijana mtanashati, ana kazi yake nzuri, mshahara wake mzuri. Hey, akapenda mtu. Huyo mtu wapendwa ni wakupenda yeye. Yaani ni kiwete anatambaa. Kiwete anatambaa. Nilimsikia bosi wangu alishindwa kujizuia. Sasa fulani nimesikia pale pale pale. Yaani mtu amefunga ndoa kanisani, mke wake ni mrembo. Sasa fikiria ingekuwa ni wewe. Alafu huyu jamaa aidha amefumaniwa au hajafumaniwa. Tufanye amefumaniwa basi. Alafu wewe ndiye mke wa huyu jamaa. Unaanza kujitazama wewe na lipostiki zako na wanja wako na jinsi ulivyo. Alafu unamtazama yule. Nini kitatokea? Bwana asifiwe. Kitakachokuuliza, mnisaidie pale. Kitakachokuuliza ni nini? Ni kwa sababu mume wako amezini au ni kwa sababu amekudhalilisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa hivi huyu amekosa nini kwangu kijiangalia? Amekosa nini kwangu? Mpaka aende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani hicho ndio kitakuliza machozi mengi. Lakini hata amefumaniwa ukitazama, lakini hapa ni kama ameniheshimisha hivi hata kama amefanya dhambi. Ni mdada la viwango. Inalipa pande zote. Sasa hata kama ametenda dhambi, lakini si unaona kama sawa eh? Kumbe mume wangu ni wa viwango. Kama anaweza kupendwa na huyu, si utaona mume wako kumbe ni wa viwango. Hata ukiingia kuomba sasa unaomba tu Mungu amtengeneze. Lakini ameenda kuna nini na mtu kwanza alioga mara ya mwisho wiki mbili zilizopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa sasa shetani anapoingiza roho ya tamaa ndani ya mtu, huyu mtu haangalii anachotamani hata ni kitu gani. Lakini kusudi la shetani ni kumnasa katika mtego. Akinaswa tayari amekuwa mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpaka leo shetani anatafuta watu wa kwenda nao jehanamu. Maana yeye hana nafasi tena katika ufalme wa Mungu. Sisi tunapopata baraka za Mungu, shetani anaumia mno. Anataabika. Ndio maana unaona huduma yake mbinguni ilikuwa uimbaji. Waimbaji anawatamani mno. Anaona uchungu kwa ajili yenu. Anaijua faida ya kazi mnayofanya. Ndio maana msipojilinda utashangaa tu unasikia mwalimu wa kwaya amelala sijui na mwenyekiti wa kwaya mara nini. Unasikia huyu ndio anapewa nafasi ya kusolo hata sauti yake kama bata, lakini ndiye atasolo tu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye mamlaka ndiye. Yaani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani? Hivi naongea yapo hayapo? Tunashughulika nayo leo. Ndicho Mungu amenituma. Tamaa. Ukiruhusu tamaa ingie ndani yako, umeruhusu mauti kujia. Ili usipate adhabu ya mauti, jilinde. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende tusome haraka, msomaji wangu. Mungu aliacha watu wafuate tamaa zao wenyewe. Twende. Rumi 1:26 hadi 32. Unajua kuna vitu unaweza ukatamani. Hivi ngoja niwaulize swali. Leo kuna vitu Mwakyembe alikuja jana. Nitamani sasa na mimi nimekuwa na mambo mengi. Nilisikia Mwakyembe atakuwepo hapa, sijui na waziri Gwajima. Hivi walikuwa wanazungumzia mambo ya ushoga. Hajakuja. Oh. Hebu niambie, nimewaambia shetani akikuteka atakufanya utamani hata kisichotamanika. Hivi inawezekanaje mwanaume akatamani mwanaume mwenzie? Tuseme ule ukweli. Yaani unamtamani mwanaume mwenzako, unamtamani. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mko rohoni, tuko pamoja. Kabisa kabisa. Mwanamke anamtamani mwanamke mwenzake. Yapo hayapo?
Yapo.
Sasa kama kweli mimi siamini kama humu kanisani kuna mtu mjinga wa namna hiyo. Siamini. Lakini kama upo kweli Anapita tu mtu kama mama mchungaji anaenda zake hivi, wewe mdada mwenzie unamtamani. Aisee, leo tunashughulika na wewe. Hatukuachi salama. Hatukuachi salama. Hatukuachi. Sio hatukuachi salama kwa sababu utakuwa umemtamani mke wangu. Hatukuachi salama kwa sababu shetani yuko ndani yako. Tunashughulika na huyo shetani.
Amen, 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 amen.
Unajua Petro alipokuwa anamshauri Yesu tusiende huko.
Amen.
Si unaona Yesu aligeuka, tusiende Yerusalemu. Wamekosa kosa juzi. Akamwambia, toka nyuma yangu shetani. Kwa nini? Maana wewe ni kikwazo kwangu. Alikuwa anamkemea Petro. Alikemea shetani aliyemwingia Petro. Na shetani alipomtoka, si unaona Petro anaachiwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutashughulika na hizo roho leo. Ziwe ndani ya kanisa, nje ya kanisa, tutashughulika nazo.
Amen.
Soma Warumi 1:26-32. Anasemaje?
Warumi 1:26 neno la Bwana linasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Ehe. Hao watu wajinga akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Twende.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Tunaongea hapa na watu wazima wana akili timamu. Anaposoma si mnaelewa? Sitaki kusemea hapa. Twende.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia vizuri? Wakapata malipo ya upotevu wao. Yaani sio hivyo tu. Hakuna mwanaume majinga. Kama ni mume wako naye anafanyaga hivyo. Mjinga. Ujue kabisa. Si, Mungu si ametuumba hivi tulivyo. Si kila kiungo kina kazi yake. Hivi naongea na watu wazima.
Amen.
Hakuna wanaume wajinga. Na wanawake wajinga wapo. Yaani unaona mume wako pepo alishaingia huko ndani amefurika. Anaanza kubadilisha matumizi yale ya asili. Na wewe umetulia tu kama bata. Mliwahi kuona mapenzi ya bata? Bwana asifiwe. Mko rohoni, mko mwilini. Mliwahi kuona bata wanapofanya mapenzi? Na wewe unakuwa kama bata. Jinga. Mwanamke. Kwa nini usikatae? Kwa nini usimuulize wewe haya mambo umeyatoa wapi? Kwa nini usimkemee? Kama bata unabinuka tu. Tunashughulika na wewe kama humo.
Amen.
Maana ni roho chafu iko ndani yako. Chafu. Mwili ni hekalu la Mungu ujue. Yaani Bwana ameutengeneza mwili kwa gharama eh. Alafu wewe unakuja unalindaji si tu ile hekalu. Lazima tushughulike na wewe.
Amen.
Soma.
28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao.
Katika fahamu zao wamekataa kuwa na Mungu. Unajua kuna wapumbavu wamo, sio wajinga tena, wapumbavu. Hata hivi ninavyoongea hapa, kuna watu mawazo hayapo. Wengine wako yani wanaona hapa ni kama anapoteza muda. Tunashughulika na wewe.
Amen.
Huo upuuzi na upumbavu lazima uondoke. Maana wewe ni wa thamani. Na wengine wakati huu ndio utakuta yuko busy na mtoto. Hivi nasema yapo hayapo. Shetani tutakupiga wewe na huyo mtoto wako. Twende.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Hazifai hizo akili. Mbovu.
wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao.
Hawana adabu. Hivi hamjawahi kuona wanawake wanatembea wamevaa mashanga huku miguuni? Mliwahi kuwauliza ni ya nini? Wajua nyewe tatizo lenu mnajifanya mko rohoni. Mnajifanya hamko mwilini, hamko duniani, hamuoni vitu. Hamuonagi wamevaa shanga huku. Sasa mliwahi kuuliza hizi shanga kwa nini wanavaa huku? Mliwahi kuuliza? Waliwaambia? Ibaki hivyo hivyo. Mliwahi kuona watu wanavaa hereni, mwingine amevaa sikio moja?
Wanaume sio wanawake. Maana hereni ni kwa ajili ya wanaume. Hamjawahi kuona wanaume wamevaa hereni? Mliwahi kuuliza kwa nini wanavaa hereni? Na mwingine sikio moja, mwingine anavaa masikio yote. Mliwahi kufuatilia? Unajua hii ilitakiwa watoto wasiwepo hapo, ndio tungeelewana vizuri. Kuna watu hawaelewagi vizuri. Sasa nayo imekuja tuko wote. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuelewe. Unaona tu mtu amevaa hivi, na wewe kijana na matamaa yako unaenda tu umemwona tu kisa amevaa. Unajua kuna watu wajinga, narudia tena watu wajinga. Wajinga. Nimepita siku moja Kariakoo humo, nakuta mamama yamekaa dukani hapo. Yaani Mungu ana kazi. Yamekaa yanaongea, yanajadili habari ya nguo za ndani. Mimi nilikuwa sijui nadhani duka hili Mungu ameleta nihemee leo hapa. Kumbe anataka nisikie vitu hapa. Unajua niliwaambia ili uwe mhubiri mzuri uwe mtafiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Nayasikia yale mamama yanazichambua zile nguo. Kumbe kuna nguo ukivaa sijui mwili unatikisika. Mwingine zinabana unakuwa sasa yanaanza kuongea sasa, ukivaa hii ukitembea nakwambia nani natetemeka hivi. Natetemeka. Lengo ni nini? Yatamanisha vijana wajinga wasio na roho wa Mungu ndani yao. Yawanase katika dhambi. Mithali imesema huko. Kumbe nyuma ya hayo ni shimo refu. Linatembea limama, mengine make ya watu. Lina mume wake kabisa. Linatoka huko halina nguo ya ndani. Kama umo umo ukome leo hii.
Amen.
Umemaliza?
Bado 31. Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti.
Yaani wanajua, sio kwamba hawajui. Wanahubiriwa siku zote. Injili si mnasikia hata barabarani? Kwani si hata kwenye simu yako unatembea unasikia kama FM huko au Divine au Koko, si injili inahubiriwa? Si unasikia? Kwa hiyo au hata kama usikiaje, hujui kwamba hicho unachofanya ni dhambi. Kuna mtu hajui. Kuna mtu hajui kwamba kulala na mwanaume mwenzie ni dhambi. Kufanya hicho unachofanya na mwanamke mwenzio ni dhambi. Unajua, sikilizeni, Biblia hii haijaacha chochote. Sasa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye anasababisha makwazo. Sasa wewe umekuwa muwindaji, unaiwinda nafsi ya kijana au mume wa mtu, unaenda unamvalia nguo za ajabu, unajipitisha pitisha hapo kwa dada wa ndani. Bwana asifiwe. Baba yuko hapa amekaa, wewe ndio umevaa kinguo kifupi, yaani ukudeki kabla hajakaa pale, unasubiri aje ndio uende kudeki au kufuta hicho unachofuta. Kwa nini ukufanya kabla hajaja? Ndio unaenda na baba yuko rohoni, pengine hata ana miwani yake naona mbali. Mdada watu ndio anaenda sasa, anabinuka sasa mbele ya yule baba. Kama humo humo narudia ukome leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanajua hiki ninachofanya ni dhambi. Huyu ni bosi wangu, mkewe naye ni afisa kwangu. Mnaita madamu. Sijui kwa Kiswahili ni nini sasa. Kwa Kiswahili nini? Hamna anayejua kwa Kiswahili madam ni nani? Isije nikakosea hapa lugha za watu hizi. Naweza nikamwita mwanamke bosi afu wataalamu wa lugha wakaniona mimi hamnazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajua wewe mtu aliyekuwa na roho wa Mungu. Unaona Yusufu ni mama lisilo na akili, lijinga, linamtamani kijana wa kazi. Kwani hamjawahi kusikia hata wamama wamelala na vijana wao wa kazi?